Ilikuwa mtu kauliza, ndugu zanguni, alhamdulillah, anasema wakati na sujudu na natanguliza mguu magoti au natanguliza mkono? Mtume haji anasema asiboromoke mmoja wenu kama anaboromoka ngamia. Na ngamia inaboromoka maana yake inashuka hivi. Yuko mtume anakusudia hivi, usishuke kama unashusha vitu kutoka juu, shuka pole pole, nakusudia hivi. Sasa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam ni sasa ngamia inatanguliza nini? Kwanza magoti yalikuwa mbele, anapiga haba, anatanguliza, kisha baadaye anashuka. Baadhi ya ulama wanasema usitangulize magoti, tanguliza mkono. Manake ngamia Mtume amekataza usiboromoke wala boromoka katika sujud kama anashuka ngamia, lakini tanguliza mkono. Iwa riwaya nyingine makluba imekuja, Ibn Qayyim ametaja, lakini ghair sahiha, tangulizeni magoti. Ile riwaya makluba ghair sahiha. Shahid, Mtume amekataa wakati unashuka kwa sujudu ushuke kama pole pole, alaikum bitumanina, hii maksudi yake sallallahu alaihi wasallam. Ama utanguliza magoti au mkono mbili, wote ni ijtihad ahli ilm, bali hayuko wazi wala haina shida. Lakini magoti ya ngamia yuko mbele au nyuma? Abdullahi, hii magoti yuko mbele au nyuma?
Magoti ya ngamia yako
Yaani mguu ya ngamia mbele, ili yuko mbele yake inaitwa magoti au inaitwa ni mkono kwanza?
mkono.
Sasa bibi anatembea naye, anasema anatembea na mkono. Na Mungu anasema yuko wanyama wanatembea na arba, mguu nne. Mungu sio kweli, ili ni mguu, lakini kwa urfu ya watu mkono wake ya mguu wake mbele inaitwa mkono, haitwi kwa urfu ya watu, haitwi mguu. Kwa nini nasema kutoa mfano hapa? Kama unaenda bucha Shaban, unasema nataka mimi nyama, unasema nini? Mimi nikatie mkono bana ya mbuzi. Maana kuja hadithi mtu anasema alikuwa anapenda kula mkono wa mbuzi ya kulia. Sio hivi? Ya kulia mimi sisikia, sio ya kulia kwako hii. Al-katif, lakini sio kulia kushoto sijawahi kuona. Katif anakuwa bega ya mkono, sio hivi? Jadiyat. Sasa maana yake bega hawezi kuja mbega kwa mguu. Sasa kwa urfu na watu na hadithi hii, mkono mguu mbele ya ngamia na nyama yote ni mkono. Sasa mimi kawaida yangu na natanguliza mkono, kawaida yangu sitangulizi mguu, lakini yote ni sawa. Kama mtu amtanguliza magoti ni sawa, kama mtu amtanguliza mkono sawa. Ulama wamekhtalifiana namna ya fahamu alhadith, ni masala wasi, watu wasiweke ukazi. Kama Sheikh wetu Ahmed Maalim hafidhahullah, yeye wote anafanya mambo hayo, sisi hatuwezi kufanya, labda mtu mfupi mwili mdogo anaweza, Allahu a'lam, lakini masala ni kawaida na asileti shaka baina watu. Wallahu a'lam wa a'lam.